Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Nzuri sana. Amegonga mwamba. Amegonga mwamba, amini siamini. Mtu wa kwanza kwenda kupiga pena ya timu hii hapa ya Dia tatu baada ya dakika 90 katika kati ya timu hizi mbili hapa, Dia tatu City pamoja na Makabe City. Imefika hatua matuta, anakwenda kupiga pena ya kwanza mtu wa Makabe City. Anajipanga vizuri, piga bao zuri sana, hatari sana, ameandikisha mkwaju wa kwanza. Jua tayari ameshapiga mtu wa kwanza wa Dia tatu na amefeli, na amekwenda kupiga mkwaju wa kwanza upande wa Makabe City, amepata ushindi. Bwana, mechi ya leo ni kivumbi. Ni kivumbi. Na baada ya dakika 90 katika, na sasa wako kwenye matuta. Mechi hii hapa inapigwa kwenye uwanja wa Young Boys daraja la pili. Tunashuhudia mtu wa pili anakwenda kupiga mkwaju wa pena kutoka kwa timu ya Dia tatu City. Mwamuzi anaamua aweze kuachia. Nahodha huyu hapa wa timu ya Dia tatu City anajipanga vizuri, anarudi hatua kama tatu nyuma kama kawaida. Piga shuti nzuri na goal! Asante. Asante sana. Naoza kama naoza anawakilisha timu yake vizuri vema inavyotakiwa. Na mikwaju hii hapa anapiga kitaalamu zaidi. Naweza nikasema kuwa naoza amepewa timu na hawezi akaangusha timu. Kama ukijua tayari Dia tatu wameshapiga mikwaju miwili na mkwaju mmoja amefeli. Na wanakwenda Makabe City. Makabe City wanakwenda kupiga mkwaju wa pili. Tayari wa kwanza wameshafaulu, ya pili tunasubiria tuone itakuwaje. Mwamuzi anaamua ili aweze kupiga mkwaju. Piga moja nzuri sana kule. Goal! Mikwaju kama na hii hapo utaiona kwa timu ya Real Madrid, lakini leo tunashuhudia namba 4 wa Makabe City anapiga mikwaju mizuri kama na hii hapa. Ni hatari, kutachimbika. Ni mikwaju wote, timu zote mbili wameshapiga mikwaju miwili. Dia tatu tayari wameshapiga mikwaju miwili, wamefeli moja, amefaulu moja. Anakwenda kupiga mkwaju wa tatu nambari 5. Tujue je atatoka na ushindi. Tayari Makabe City wanaongoza kwa moja. Anaruhusiwa, mwamuzi wa kati anamwambia baba, ni wakati wako. Nambari 5 amerudia nyuma, piga zuri sana. Bwana, mpira wa utulivu. Bao zuri sana. Bao maridadi. Mpaka kuchana nyavu. Afu ana bobo nyingi sana. Mchezaji wa Dia tatu City tayari moja ameshafeli. Anakwenda nambari 15 wa Makabe City, anakwenda kupiga penalty ya tatu, tuweze kujua atatoka kuwa mshindi. Lugha za Kibantu bwana, ukija kukosea ukiongea vibaya unakuja kuongea matusi. Inatakiwa umakini na lugha za watu hizi na kuziheshimu. Anakwenda mtu wa tatu wa Makabe City. Mwamuzi wa wakati anaamurisha, ametua vizuri, piga zuri sana ule. Maridadi, bao zuri, bao la utulivu, anatulia kama taki, anakuambia yeye kwa ni mtu wa the Vulture pa. Wako vizuri wote wachezaji hawa, ukiwaona unaweza kusema mwalimu wao amewafunda vizuri inavyotakiwa. Anakwenda mtu wa nne kupiga mkwaju wa penalty. Tayari wa Dia tatu ameshapiga watatu, wamefaulu wawili, mmoja amefeli, na tayari Makabe wameshapiga watatu na wote watatu wameingiza. Tunaangalia huyu hapa wa nne wa timu ya Dia tatu City atafanya vizuri. Mwamuzi wakati anamruhusu kupiga mali ile. Piga nzuri sana. Goli nzuri sana. Goli ya bora. Yani ipo kwenye ubora wake. Ukihadisia goli zenye utulivu ya huyu kijana nambari 6 mgongoni, unaweza ukasema ilikuwa na utulivu mkubwa sana, kwa sababu amepiga ametulia. Bana, anakwenda mtu wa nne upande wa Makabe City, lakini tayari huyu bwana akifeli hapo watakuwa draw, na akiingiza watakuwa na pasi na kuongoza kwa bao moja. Tunasubiria mtu wa mwisho tuweze kujua hatafanyeje na tamalizaje. Anakwenda vizuri nambari 10. Anarudi nyuma hatua tatu kama kawaida, kazidisha kapiga 5. Piga shuti moja nzuri sana pale, piga goal! Muda bado upo. Bwana, kipa akajitahidi kuifuata lakini imekuwa ngumu kumeza. Imekuwa ngumu kumeza, huwezi kuamini. Ni penalty mikwaju inapigwa hapo kwenye uwanja wa A3, almaarufu wanapenda kuita uwanja wa Mkapa. Wanafananisha na uwanja wa Mkapa kwa mandhari mazuri, kuna kuwa utulivu mkubwa sana na ni uwanja ambao unakuwa unapakiza watu wengi mno sana. Anakwenda mtu wa mwisho upande wa D3 City, anakwenda kupiga mkwaju wa pena. Akiingiza bao hili hapa itakuwa ni bao la ushindi, na akifeli naye atakuwa amedondosha timu. Mwamuzi wakati anaruhusu, anarudia hatua tatu nyuma kama kawaida, anajipanga vizuri, piga kwa vizuri, kipa nao! Kipa kautuliza, kaushika vizuri, tayari kama nilivyokuambia. Wanabaki D3, wanabaki na Makabe City wanaongoza. Kama unaona vibe kama lote wanaongoza na mechi imekwisha. Unaweza kusema kuwa labda imekuwaje, imetokeaje bwana. Nite J4G almaarufu kama Juma Ramadhani, nilikuwa na Master, tunakuletea mechi live hapa. Hii ni vibe ya watu wa Makabe City wakishabikia kipao kupangua pena ya mwisho, pena ambayo imeleta ushindi, pena ambayo sio bwana, kumradhi, kumbe sio kipa wa Makabe City, huu ni golikipa wa D3 City, wanamzomea. Baada ya usajili golikipa kama unavyomuona alikuwa ni golikipa wa timu ya Makabe City, wakamsajili na akaja kutetea timu ya D3, lakini anashangaa na kuumia kuona na nyumbani, timu ya nyumbani inatoka na ushindi, marafiki zake wanambandika bao za ajabu ajabu ambazo hazina mpinzani. Bwana, asante kwa muda wako, asante kwa kila hatua ambayo ulifanya ya kuwatch video zetu kutoka Sadi TV. Bwana, asante sana kwa muda wako. Niite J4G nikishirikiana na Mason tunakuletea hatua ya matuta hapa hapa kambini Nyarugusu, daraja la pili. Asante, chao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.